Naam, mfuatiliaji wa Masanja TV na wewe mwenye shauku ya kuifahamu historia ya Biblia toka kale, hapa ndo mahala pake. Karibu katika mfululizo huu mzuri wenye kukupatia utambuzi wa mambo kadha wa kadha ya enzi na enzi kuhusu kitabu kitakatifu, yani Biblia. Msimulizi wako naitwa Innocent Mashauri na hii ni runinga ya Masanja. Karibu. Tumefika katika nyakati zinazohitaji ufafanuzi wa kina sana kuhusu mambo mbalimbali, na swali kubwa lililobaki katika akili za wengi ni kuhusu ukweli wa Biblia, kama ni neno la Mungu ama la. Jibu letu katika swali hili halitagusa tu mtazamo wetu juu ya Biblia na umuhimu wake katika maisha yetu, bali pia hatimaye litakuwa na mguso wa milele maishani mwetu. Kama kweli Biblia ni neno la Mungu, basi na tulifurahie, tulisome, tulitii na kuliamini. Kama Biblia ni neno la Mungu, basi kulikataa ni kumkataa Mungu. Kupatiwa kwetu Biblia na Mungu ni kithibitisho kuwa Mungu anatupenda. Neno ufunuo lina maana ya kuwa Mungu aliwasiliana na mwanadamu jinsi alivyo na ni kwa jinsi gani tunaweza kupata ushirika mwema na yeye. Haya ni mambo tusingeweza kuyajua kama Mungu asingewasiliana na sisi katika Biblia. Ijapokuwa ufunuo wa Mungu katika Biblia umetolewa kwa mfululizo ndani ya takriban miaka 1500, umehifadhi kila kitu mwanadamu anahitaji kumjua Mungu ili awe na ushirika mwema na yeye. Kama Biblia ni neno la Mungu kweli, basi ndiyo mamlaka ya mwisho katika mambo ya kiimani, dini pamoja na wema. Swali ambalo sharti tulijuze ni tunawezaje kujua Biblia ni neno la Mungu wala si kitabu kingine tu? Ni kitu gani maalum ndani ya Biblia ambacho huifanya Biblia iwe ni kitabu maalum mbali na vitabu vingine vya dini? Kuna ushahidi kuwa Biblia ni neno la Mungu kweli? Haya ni baadhi ya maswali ambayo yanahitajika kuangaliwa kama ni tunahitaji kujua kweli Biblia ni neno la Mungu lilitokea kwake na lenye kujitosheleza katika mambo yote ya kiimani. Hakuwezi kuwa na shaka katika swala la kuwa Biblia ni neno la Mungu. Haya yanapatikana katika aya ya Timotheo wa pili 3:15 mpaka 17, ambayo inasema, kutoka utotoni mmeyajua maandiko matakatifu yenye uwezo wa kuwafanya ninyi werevu kwa ajili ya wokovu kupitia imani iliyo katika Kristo Yesu. Maandiko yote yametolewa kwa pumzi ya Mungu na yanafaa kwa mafundisho, kwa kuonya, kwa kurekebisha, kwa kuelekeza katika haki, ili mtu wa Mungu akamilishwe kwa ajili ya kazi yake njema. Ili tuyajibu maswali haya kwa usahihi, lazima tutazame ushahidi wa ndani na wa nje, kwa kuwa kweli Biblia ni neno la Mungu. Ushahidi wa ndani ya Biblia ni yale maandiko ambayo yanaelezea kuhusu chanzo cha kuweko kwake. Ushahidi wa kwanza ni katika ule umoja wake Biblia. Ingawa ina vitabu 66 vilivyoandikwa katika mabara matatu kwa lugha tatu tofauti ndani ya takriban miaka 1500 na waandishi zaidi ya 40 waliotoka katika taaluma mbalimbali, Biblia bado inabaki kwa kitabu chenye kuhifadhi umoja katika mwanzo mpaka mwisho bila kujipinga chenyewe. Hali hii ni maalum kulinganisha na vitabu vingine vinavyothibitisha kuweko kwa sauti ya Mungu ikinakiliwa na wanadamu. Lingine ni katika ushahidi wa ndani, linapatikana katika unabii ulioorodheshwa ndani ya kurasa za Biblia. Humu tunapata unabii juu ya mataifa binafsi kama vile Israel, unabii wa miji fulani, unabii wa maisha ya wanadamu na hata kuja kwake Masihi Mwokozi. Si tu wa Israel, bali hata wale pia watakaomwamini. Unabii wa kibibilia unatimia. Kuna unabii zaidi ya 300 kuhusu Yesu Kristo katika Agano la Kale pekee. Haikutabiriwa tu atazaliwa wapi na atakuwa na jamii gani, lakini pia kuwa angekufa na kufufuka kwa siku ya tatu. Hakuna njia muafaka ya kuelezea kuwa uwezo gani unabii huu unatimizwa isipokuwa kukiri kwa uwezo wa Mungu. Hakuna kitabu kingine cha dini chenye unabii unaodhihirika kama Biblia. Ushahidi wa tatu unapatikana katika uwezo na mamlaka ya Biblia. Hili si jambo dogo la kupuuzwa. Biblia ina mamlaka kuliko vitabu vyovyote vingine. Uwezo huu unaonekana katika maisha ya wanadamu, kama vile watu wasiohesabika wameweza kubadilishwa kwa kusoma Biblia. Wenye kutumia mihadarati wameponywa na Biblia. Wahalifu sugu pia wamebadilishwa na Biblia. Wenye dhambi kukaripiwa na Biblia na chuki kubadilishwa kuwa upendo kwa kulisoma Biblia. Biblia ina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu kwa kuwa ni neno la Mungu. Mbali na Ushahidi wa ndani ya Biblia, kuna ushahidi wa nje pia unaothibitisha kuwa Biblia kweli ni neno la Mungu. Na huu ni umakini wa historia kama inavyoelezwa katika Biblia ni ushahidi pia. Kupitia watafiti wa mabaki ya vitu vya kale na vitabu vingine vilivyoandikwa, ratiba ya kihistoria katika Biblia imekaririwa mara kwa mara kuwa ni kweli. Watafiti hao pamoja na majarida walioyaandika husema ya kwamba Biblia ndicho kitabu chenye kuongoza vyema katika historia sahihi ya maeneo mbalimbali. Jinsi Biblia ilivyohifadhi historia sahihi ya vizazi mbalimbali ni thibitisho ya kuwa kitabu cha ukweli pia katika kushughulikia masuala ya dini na mafundisho yake. Hili pia huthibitisha kuwa kweli Biblia ni neno la Mungu. Jambo lingine ni kwamba heshima ya waandishi wa habari hizi za Biblia. Mungu aliwatumia watu wa tabaka mbalimbali kuandika habari hizi. Tukichunguza maisha ya watu hawa na ya kuwa walikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya uaminifu wao kwa Mungu, kwa ajili ya yale walioyaamini, inathibitisha kuwa watu hawa wanyonge na waaminifu walikuwa na uhakika kwamba Mungu kweli alikuwa amezungumza nao. Wale walioandika Agano Jipya na mamia ya waumini wengine katika Wakorinto wa kwanza 15:6 walijua ukweli wa ujumbe wao kwa kuwa walikuwa wamemuona na kushirikiana na Yesu Kristo baada ya kufa. Mabadiliko ya kumuona Kristo aliyefufuka yalipokewa kwa uzito mkuu na watu hawa. Walibadilika kutoka kuwa uoga wa kujificha na kuwa watu ambao hawaogopi kufa kwa ajili ya ujumbe wa Mungu uliokuwa umefunuliwa kwao. Maisha yao na vifo vyao vinathibitisha ya kwamba kweli Biblia ni neno la Mungu. Ushahidi mwingine ni katika ile hali ya kutoharibiwa kwa Biblia. Vizazi vyote na nyakati zote duniani, wapinzani wamekuwa wakipuuza Biblia na kusema ni hadithi tu za watu, lakini watafiti wa kihistoria wadumu wakithibitisha kuwa Biblia ni kitabu cha kweli. Pia wapinzani wake wameshutumu mafundisho yake kuwa ni ya kijadi na yaliyopitwa na wakati, lakini wema wake na mfumo wake wa kisheria umekubalika katika jamii na mila mbalimbali kote duniani. Inaendelea kushambuliwa na sayansi, saikolojia na vyama vya siasa, na bado Biblia inabaki na umuhimu sawa na ule ilivyoandikwa kwa wakati ule. Ni kitabu kilichobadilisha maisha na tamaduni kwa muda wa miaka 2000 iliyopita. Haijalishi wapinzani wake wanapambana kivipi, Biblia inabaki kuwa ni kitabu chenye nguvu, kweli na umuhimu sawa na ule kilichokuwa nao kabla ya kupigwa vita. Kuhifadhika kwa hali yake ya asili hata baada ya mashambulizi haya yote ni ishara ya kuwa Biblia ni neno la Mungu. Isitushangaze ile hali ya kuwa Biblia inapigwa vita na kuibuka bado mshindi bila madhara yoyote. Kumbuka Yesu alisema, mbingu na dunia vitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Marko 13 mstari wa 31. Baada ya kupitia ushahidi huu, na mtu bila shaka unaweza kusema kweli Biblia ni neno la Mungu. Hii ni runinga ya Masanja na hizi ni simulizi za Biblia. Msimulizi wako naitwa Innocent Mashauri, mpaka wakati mwingine.
Masanja Television, we do gospel.